Baada ya Omanyala kuonyesha kwamba wana uwezo, wana nafasi ya kufanya wanachohitaji haswa katika mashindano yote yale hapa nchini Kenya na vilevile katika dunia. Mbali na hayo ni kwamba ni furaha kubwa kwamba Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya nyika ya shule za upili na shule za upili hapa nchini Kenya na vilevile kimataifa. Mataifa 24 tayari yameshakubali kwamba yatashiriki mbio hizo na Kenya itakuwa mwenyeji kuanzia mwezi wa Mei, ambapo tunatarajia kuona iwapo mbio hizo zitashirikisha mataifa mengine zaidi ya mataifa 24 ambayo yamethibitisha kushiriki. Tunasubiri kuona iwapo kufikia Mei Kenya itakuwa na uwezo wa kuandaa mashindano haya na mataifa 30.
20 countries have registered. They include the Chile, China, Croatia, Czech Republic, England, Ireland, Italy, Kenya, Luxembourg, Mexico, Morocco, Namibia, New Zealand, Nigeria, Qatar, Saudi Arabia, Tanzania, Turkey, Uganda. So far, those are the registrations of countries.
This is not the first time we've been planning. We planned severally, and we have been ready to learn every aspect of this championship so that when we shall run it, it will be flawless.
Therefore, we are going to see new talents here. They will discover themselves. We will also discover them. And I'm sure, God willing, as we continue into the future, you will see a lot of them in different functions, different competitions, and some of them will be world beaters.
In the World Athletics Champion, Kenya is a powerhouse to reckon with. In 2022, two of our schools participated in the continental tournament that was in Morocco. We had a girls' team in volleyball and a boys' team also in volleyball. And our girls today are the African champions in volleyball.
Haya basi, tuache hapa.